Akikukosa usimsengenye ovyo ovyo, zungumza naye kwa upendo ili arejee tena. Zungumza naye kwa upendo ili arejee tena.
Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii ya 23 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A. Leo tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 18 mstari wa 15 hadi wa 20, yahusu kusahihishana. Yesu anaendelea kufundisha akisema kwamba ndugu yako akikukosea haipasi kumsahihisha tu hivi hivi. Kuna hatua za kufuata kumsahihisha ndugu yako anapokosea. Jambo la kwanza kufahamu ni vizuri kwamba wote tukafahamu kuwa kukosea ni sehemu ya ubinadamu na hakuna ambaye ni mkamilifu, hakuna ambaye ni mtakatifu, hakuna ambaye hakosei. Katika maisha yetu ya kila siku, kwa jambo moja au jingine tunakosea. Tunaweza kukosea kwa maneno, tunaweza kama vile pia tunavyoweza kukosea kwa matendo. Tunaweza tukamkosea mtu ambaye yu karibu yetu, mtu wa familia, ndugu yetu, mtu wa karibu sana kwetu, kama vile tunaweza kumkosea pia mtu ambaye hatumfahamu, mtu ambaye ni wa mbali na kadhalika. Lakini kwa vyote vile ni jambo la ukweli na la kubalika na la kuelewa kwamba sote tu wakosefu, na ndio maana tunaalikwa basi kutambua ukosefu wetu kwa kuomba msamaha na kujaribu kurekebisha yale ambayo tumefanya yasiyo tuliyofanya visivyo na kuweza kufanya kama inavyotakiwa. Na wakati basi atuombe msamaha, tunapata fursa ya kusahihishwa. Tunapata fursa na kwa kuomba msamaha au na kwa kukiri kosa au kwa kuomba msamaha tunapata pia fursa ya kusahihishwa. Tunapata fursa ya kuambiwa jinsi gani ya kufanya ili kutokurudia kosa, jinsi gani ya kufanya ili kuepuka kosa, jinsi gani ya kufanya ili kufanya vizuri daima.
Ndugu yako akikukosa usimsengenye ovyo ovyo, zungumza naye kwa upendo ili arejee tena.
Na Yesu basi katika kufundisha kwake huku basi anatupa hatua tatu za kusahihishana. Hatua tatu za kusahihishana. Ya kwanza kabisa ni hatua ya kumwita yule aliyekukosea pembeni na kuweza kuongea naye, kujaribu kumuonya au kujaribu kumkemea au kujaribu basi kumpa mawaidha kwamba abadilike.
Zungumza naye kwa upendo ili arejee tena.
Yesu anaongea vizuri pia. La kwanza, jambo la kwanza kabisa ni kumwita huyo fulani aliyekukosea au huyo fulani uliyemwona kwamba kakosea, mwite pembeni kwa faragha, ongea naye, mpe ushauri, mpe onyo, na mkemee asirudie jambo alilofanya, kwani sio jambo jema. Kwa nini Yesu anasema mwite pembeni? Kwa sababu ukimwita pembeni inakuwa pia umempa heshima huyo mtu, hujamdhalilisha mbele ya kadamnasi. Kwa sababu kuna wengine wetu wanakosea, wanapomsahisha mtu wanamsahisha mbele ya kadamnasi, mbele ya watu wote, na yule mtu badala ya kuyapokea masahihisho au tuseme badala ya kuyapokea maonyo, anakuwa anakasirika, na si ajabu akafanya ubaya zaidi, au si ajabu akakosea zaidi kwa kutokubali kwamba amedhalilishwa mbele ya kadamnasi. Kwa Yesu anasema tutumie akili, muite pembeni huyo ambaye amekosea na msahihishe.
Ndugu yako akikukosa usimsengenye ovyo ovyo, nenda wawili watatu, jambo hilo liwe wazi.
Muite pembeni na mpe onyo, muite pembeni na mkemee, muite pembeni na mpe maelekezo, mpe ushauri wa kufanya vyema na kuacha mabaya. Ushauri mzuri ndugu yangu, kama kweli unampenda rafiki yako, kama kweli unampenda ndugu yako, kama kweli unampenda aliyeko karibu yako, au basi mtu yote ambaye umekutana naye ukaona kwamba amefanya mambo ambayo sio, jaribu kumuita pembeni, mkanye, muite pembeni, ongee, mpe ushauri, jaribu kumuita pembeni, muonyeshe ubaya aliofanya kwamba haipaswi kuyarudia na kadhalika na kadhalika.
Nenda wawili watatu, jambo hilo liwe wazi. Ndugu yako akikukosa usimsengenye ovyo ovyo.
Hatua ya pili ambayo Yesu anatupa ya kufuata inasema, kishindikana hii hatua ya kwanza ya kumuita faragha na kuongea pekee, kuongea kwa pekee yeye wewe na huyo ambaye amekosea, anasema basi ikishindikana ita watu wawili, mmoja, wawili, hata watatu, Ita watu wengine ambao wanaweza kuwa kama mashahidi, na kwa pamoja Mtoe mawaidha, au watu wawili wanaweza pia wakatoa mawaidha mazuri ambao huyu jamaa anaweza kukubali, kwa sababu wakati mwingine ukiwa peke yako ukimwambia mtu umekosea hili na hili, anaweza akapinga akakataa. Kwa hiyo basi unapoita mmoja, wawili au watatu, wanakuwa kama mashahidi wakishuhudia kweli kweli, bwana wewe umefanya kosa, kweli bwana umefanya visivyo, omba msamaha na jitahidi usirudie. Yani ni kusema kwamba kumuonya, kumpa mawaidha kwamba asirudie kosa. Yesu anatambua kwamba uwepo wawili au watatu, basi ushauri unakuwa ni mzuri zaidi na ambao unakuwa na mtizamo mbalimbali. Naweza kaa nikiwa mimi peke yangu, mtu anaweza akasema unaniambia hivyo kwa sababu unanionea, au unaniambia hivyo tu kwa sababu unajiona kwamba unajua zaidi yangu na kadhalika. Lakini tushakuwa wawili au watatu, tayari inakuwa na uzito wake. Kwa hiyo Yesu anasema ikishindikana ile uso kwa uso na mtu mwenyewe, basi karibisha watu wawili watatu ambao ni wa kuaminika. Kwa hiyo basi ushauri wa Yesu Kristo ni kuita watu wawili au watatu ili wawe kama mashahidi, waweze basi kumthibitishia fulani kwamba umetenda hili jambo na sio zuri. Basi kwa pamoja kuweza kutoa mawaidha ya kumuonya, mawaidha ya kumshauri jinsi gani ya kuepuka uovu, mawaidha jinsi gani ya kujitahidi kuwa mtu mwema. Lakini basi Yesu haishi hapo, anasema hatua ya mwisho ambayo ni ya tatu, endapo inashindikana kabisa, basi apelekwe kanisani. Huyu ambaye amekosea apelekwe kanisani. Kanisa tayari pale sasa kuna jopo, sio la mtu mmoja tena, atakuwa ni padri labda na halmashauri yake. Kwanza ni padri, anaanza padri peke yake, ikishindikana basi analeta halmashauri yote, na kwa pamoja wanasikiliza hilo shauri ili kuweza kumrekebisha huyu mtu, kuweza kumuonya, kuweza kumpa ushauri, kuweza kumfanya kwamba ayache uovu na akumbatie wema. Kanisa pia inaweza kuwa ni jumuiya ndogo ndogo, si tu kuna majumuiya ndogo ndogo huko kwetu. Basi watu wanapokosana huko, wakishindikana kuelewana kati yao, hata baada ya kuita wawili watatu, basi shauri inaweza kuletwa jumuiani ili kuongeza mawaidha zaidi, ili watu waweze kutoa mchango zaidi, kugundua, kuonyesha kwamba kama ni kosa kweli limefanyika, kuthibitisha kweli limefanyika na kutoa ushauri, na kama basi alikufanyika, basi mtu aweze kuwa na uhuru wa kujitetea. Kwa ndugu zangu katika Kristo, mnaweza kuona katika maisha yetu kukosea ni kawaida, lakini kwenye kukubali ushauri, kukubali kuonya, kukubali pia adhabu ya kosa tulilofanya sio rahisi, na Yesu ametupa njia za kufuata ili basi tuweze kusahihishana. Na anasema basi yule ambaye atakubali kupokea ushauri wetu, yule ambaye atakubali kutusikiliza tunapojaribu kumsahihisha, basi tutakuwa tumepata ndugu mmoja zaidi, tutakuwa tumepata faida ya kuwa na ndugu mwingine zaidi, kwa sababu yeyote yule anayebadili maisha yake na kuacha maisha ya uovu na kukumbatia maisha mema, huyo ni ndugu yetu. Tunakuwa tumepata ndugu mmoja zaidi ambaye anaagana na uovu na kukumbatia wema, ambaye anatambua uovu aliofanya, anaomba msamaha na kujaribu kukumbatia maisha mapya, maisha ya neema, maisha ya kufanya mambo mema. Basi ndugu zangu, tuombe Yesu Kristo awe daima kwetu, atusindikize katika safari yetu. Yesu hapa anagusia pia, ndugu zangu katika Kristo, isitoshe Yesu pia anaendelea kwa kugusia yale majukumu ambayo kila mmoja wetu amepewa ya kusamehe, majukumu ya kuomba msamaha na majukumu ya kusamehe. Kila mmoja wetu anaalikwa katika maisha yake kuweza kusamehe na pia kusamehewa. Ili uweze kumsamehe mtu pia lazima pia umuite, umwelekeze mtu. Kama mtu amekuja ameomba msamaha, unamsamehe. Na asipoomba msamaha lakini kujua amekukosea, una jukumu pia la kumuita, kumkosoa, ili basi na yeye kama atakuwa na busara zake ataweza akaomba msamaha ili uweze kumsamehe kwa jambo baya alilofanya. Yesu anasema kwamba sote sisi tumepewa majukumu haya ya kufunga na kufungua. Utakayefunga hapa duniani atakuwa amefungwa na mbinguni, atakayefungua atakuwa pia amefunguliwa kule mbinguni. Ikiwa na maana kwamba sote tumepewa wajibu huo wa kusamehe na kusamehewa, wajibu huo wa kushauri, wa kukemea, wajibu huo wa kujaribu kuonyesha njia nzuri ya kuishi maisha yetu vizuri hapa duniani kwa wema na kuacha uovu. Wewe kama mbatizwa, mimi kama mbatizwa, sote tumepewa kazi hii, na kila siku basi ya kuwa macho, kuwakemea wale wanaokosea, kujaribu kuwapa fursa ya kukumbatia wema na kuacha uovu, pia kuwasamehe kwa yale maovu waliyofanya, tukijaribu kuwapa msaada ili waweze kuwa watu wema, waweze kukumbatia mambo mema. Yesu anamaliza kwa kusema kwamba Mnapokusanyika wawili au watatu kuomba kwa jina lake, au tunapokusanyika wawili au watatu kuomba kwa jina lake, basi tutapewa yale tuyaombayo. Yesu tu anataka kwamba tusiishi kwa chuki, tusitengane. Lengo lake hataki tutengane, hataki tuishi kwa chuki, anataka tupendane, anataka tuwe pamoja. Katika kuomba tuombe mambo kwa pamoja, tusiombe kibinafsi, tusiombe kila mmoja kwa namna yake, ila tukusanyike pamoja, tuombe kwa pamoja kwa upendo, nasi tutapewa hayo. Tukiomba kwa ubinafsi hatutapewa. Ndilo Yesu anataka kusema kwamba lolote tuliombalo tuombe kwa umoja, tuombe kwa ujamaa, tutapewa. Lakini tukiomba kwa ubinafsi, kwa ajili yetu peke yetu, tunaweza tusipate. Tukiomba peke yetu tu tunaweza tusipate. Kwa hiyo ni mwaliko wa kualika zaidi mtu mmoja, zaidi ya mmoja, wawili, watatu, kuomba kwa pamoja jambo fulani jema, na Mungu atatukirimia. Basi kwa haya machache ndugu yangu, nikutakie Jumapili njema na wiki njema. Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Jambo hilo liwe wazi.